Najisikia raha sana kutembea na wewe kama hivi. Unakumbuka maisha yetu ya zamani? By the way, katika siku ambazo nilikuwa niko ndani, nilikuwa nawaza tu familia yangu. Nilikuwa nimewakumbuka sana kipenzi.
Kweli? Hata mimi nilikukumbuka sana mume wangu. Nilikuwa nawaza utatoka lini tutembee pamoja kama hivi, tuwe tunafurahia siku nzima nikiwa niko na wewe. Amanda pia alikuwa anakuulizia mpaka nikawa nawaza utatoka lini ili tuwe tunafurahia siku yetu pamoja kama leo hivi tunatembea wote. Ila ulivyorudi ulinitisha. Yaani ulikuwa kama mbabu.
Sasa si ndio rumande?
Kweli, ila sasa hivi umerudi handsome wangu, tizi wangu, mume wangu mwenyewe. Nakupenda sana. Yaani nilikumisi kiasi ambacho hakielezeki kabisa.
Mimi nakupenda zaidi Mama Amanda, mrembo wangu, malkia wangu. Na leo nitakachokifanya sasa, naenda kukupikia. Nipike chakula kitamu kama sehemu ya shukurani kwa familia yangu, the way ambavyo mmenipambania katika siku zote ambazo nilikuwa ndani. Nawapenda sana mama Mama.
Kupenda pia.
Nimpepe tena na maua yake nimpe tena, si kwetu msimu wa joto baridi.
Ukitabasamu mwenzako unanimaliza, na kosa la kusema umeniweza baba. Napenda ufahamu, wewe ndo furaha yangu, kipenzi cha moyo wangu, nipe raha. Mimi ni wako, ndabaki kuwa wako, siwezi kwenda mbali, wakuibe wende zako. Baba chanja, nakupenda.
Kwega, leo nakusema mbele ya mjukuu wako, tabia yako ya uchawi acha. Sio tena unasema umeacha au unakubali kuwa umeacha, unatoka hapa na kukuta tena umenasa kwenye dirisha la mtu, au unatoka hapa tena na kukuta si umeenda kufanya mambo ya kijengo nyumba za watu. Hiyo michezo acha. Michezo yako ya chuma ulete acha. Michezo ya kuloga watu acha. Michezo ya kulaza watu nje acha. Michezo ya kuwapoteza watu uwanja. Watu na mechi zao washagaramia pesa, wewe ndio kupoteza watu uwanja. Michezo hiyo Kwega acha, rafiki yangu. Mjukuu wako huyu amelalamika sana kuhusiana na tabia yako. Kwa hiyo sasa hivi unatakiwa uwe mtu mwema. Tumeelewana rafiki yangu? Sio leo tunaongea hapa unakuja uko vizuri, baadaye unarudia mambo. Mimi sitoshiriki kukutetea tena. Nimepambana sana na wewe kwa sababu ni rafiki yangu tu. Japo masikio una masikio mabaya, sema tu ni hivyo, nimejenga tu rafiki na hilo masikio yako mabaya, nikwambie tu ukweli. Lakini mimi rafiki yangu, ila sipendi unachokifanya. Si umenielewa?
Nimekuelewa mjumbe. Mimi uchawi nimeshaacha kabisa, wala sitaki hata kuuona. Na kwanza nashukuru sana yule mtoto kuniponyesha. Angekuwa sio yule mtoto, nafikiri saizi mngekuwa mmeshaniita marehemu, mmeshabadilisha mjukuu wangu mtoto wa marehemu. Mimi niko pamoja na Amanda. Mtu yeyote atakayejaribu kumgusa Amanda, nitakula naye sahani moja. Mimi uchawi nimeacha kabisa mjumbe, na kuhakikishia na niko nyumbani kwako hapa. Na Amanda mpaka sasa hivi ameshakuwa rafiki yangu mpenzi. Sitaki yule mtoto amguse. Si umenielewa? Hauna faida yoyote uchawi mjumbe. Nilikuwa napita unanionyeshea vidole. Nikienda kwenye maduka ya watu nabeba mchele bure na chenji narudishiwa. Haya, mama yake nishamfanyia makosa mengi mpaka nabeba hela yake. Na mtu anahangaika kupika vichapati, maskini wa Mungu apate riziki, lakini mimi nilikuwa nabeba riziki zake. Kwa nini mtu amekusaidia na wewe usijiongeze? Mimi sasa hivi uchawi sitaki mjumbe, nielewe.
Mimi kwanza nafurahi kusikia hivyo kuwa umethibitisha na umekubali kuwa umeacha hayo mambo. Lakini Iliana, umemsikia bibi yako eh? Kuwa hayo mambo ameacha kuanzia sasa. Nadhani sasa kila kitu kitakuwa sawa na wewe utakuwa na amani, utakaa vizuri. Kwa hiyo wewe relax. Bibi yako si mchawi tena kuanzia sasa, na rafiki yake mkubwa kuanzia sasa hivi atakuwa ni Amanda. Kwa hiyo urafiki wa bibi na Amanda sasa hivi sawa. Kwa hiyo wewe kuwa na amani.
Sawa sawa mjumbe. Kwanza hata nitaka nikafundishe uchawi, lakini kalikuwa kananikwepa kwepa.
Sasa una wembamba huu uchawi huu angeweza kweli?
Angeruka huyu.
Maana ipo kama fito ya kujengea nani, ya kujengea banda la njiwa.
Huyu ningemtengenezea gari ya kutembelea. Fimbo yangu hii tu angekuwa naruka nayo.
Sasa huu uchawi huu utakuwa ungefanya uchawi anenepe mjukuu wako na kifua chake kidogo kikubwa na kifua kidogo sana.
Alikuwa anagombea umisi.
Sawa mjumbe, mimi nimekuelewa. Sasa bibi, kwa kututhibitishia hilo, kuanzia kesho inabidi tuanze kwenda kanisani ili tuamini kama umeacha huo uchawi.
Umesikia vitu hivyo?
Mjumbe. Hiyo kali.
Hiyo sio kai nyepesi, ni laini tu hiyo. Hiyo nyeupe kama tissue.
Basi usiwe na wasiwasi mjukuu wangu. Kesho niandalie kiatu changu cha chini chini na mgauni wangu. Sikule kanisani unaenda na magauni sio videra. Au sivyo mjumbe?
Sawa bibi.
Ah, kesho jua kuandalia nini?
Kigauni.
Nani skokonko zile za hivi zile.
Sikonkonta.
Ukiingia ukitembea zile muandalie skokonko kesho aende.
Miguu yenyewe iko wapi mjumbe na wewe? Sitamko mwenye mtaro nifike kanisani nimechafuka. Aniandalie tu viatu vizuri vizuri kama vikanda mbili tunaenda kanisani. Umesikia bibi? Mimi uchawi sasa hivi bye bye.
Usijali na wala usihofie kuhusiana na Amanda, kwa sababu umeshasema kama katumia nguvu nyingi sana, lakini akiendelea kupata mapumziko kama vile atarudi tu kwenye hali yake, Mama Amanda. Sawa. Lakini pia nimefikiria sana situation ambayo tuko nayo. Kiukweli tangia tumekuja hapa mtaani tunapitia changamoto nyingi sana kuliko hata dalili ya kufanikiwa. Biashara yako ya chapati imekuwa ni ngumu. Kazi yangu ya kuuza maziwa imekuwa na changamoto kubwa sana ambazo zinapelekea kutokuelewana. Kwa hiyo nimefikiria sana mke wangu, sana tu, na nategemea kama utanielewa kwa huu uamuzi ambao tunapaswa kwenda kuchukua sasa hivi. Ni kwa ajili yetu sote. Mimi naona turudi kwenye nyumba yangu. Ya, ni bora kurudi kwenye nyumba yangu tukaendelea kupambana, kwa sababu sheria ipo na imani itatusaidia na kila kitu kitaenda sawa. Mimi mwanasheria wangu alishaniambia kama na asilimia kubwa sana za umiliki wa mali za baba. Sasa ni bora turudi pale, kesi iende mahakamani, tupambane hiyo vita tukiwa tuko pale, kuliko kuendelea kupambana na hizi changamoto za hapa. Mara sio wachawi, mara sio mjumbe, mara sio wanawake. Yaani naona maisha ya hapa ni magumu sana kiasi kwamba imefikia wakati nimechukia umaskini.
Unasemaje Twizy?
Nasema hivi mke wangu, turudi nyumbani kwetu, turudi kwenye mali zetu, tukapambanie hadi ziweze kurudi kwenye mikono yetu, kuliko tuendelee kudhalilika hapa mtaani. Mama Amanda, sio sawa.
Hicho unachokizungumza wewe hapa ndio sio sawa. Hivi baada ya changamoto zote hizi ambazo umezipitia, bado unataka kurudi kwenye maisha ya wale watu?
Hapana, ni maisha yangu yale, ni maisha yangu na zile mali ni za kwangu.
Lakini wao ndo sababu ya wewe kupata matatizo yote ambayo unayapitia sasa hivi.
Ni mara 10 yale matatizo kuliko hizi shida ambazo tunazipitia hapa mtaani.
Hauko sawa Twizy, hauko sawa. Nisikilize kwa makini. Sikushauri na sitaki ufikirie tena hilo swala la kurudi nyumbani kwa kina Adela kwa ajili ya kupambania hizo mali. Una vitu vingi vya kufanya sasa hivi. Tunaishi, tuna amani, tuna furaha, tunapendana. Unataka turudi tena kule tukaanzishe migogoro? Amanda yule pale bado mdogo, inabidi akue na akue kwa misingi ya wazazi wake wote wawili. Ni sawa, unaenda huko unachukua hizo mali, tuseme unafanikiwa kuzichukua, unahisi wale wanawake watakuacha salama?
Mimi nakuelewa vizuri sana Mama Amanda, na naelewa pointi yako inasimama kwenye kunilinda na kuhakikisha nakuwa salama, lakini kiukweli naona kule kuna uafadhali kuliko maisha ya huku mtaani. Mama Amanda, tangia tumefika hapa mtaani ni siku nyingi sana, lakini hakuna kitu ambacho tunakifanya kwamba sasa mwezi huu tumetengeneza hiki, zaidi ya kuwa na changamoto nyingi. Tusiziogope changamoto, twende pale nyumbani, sheria ipo.
Mwanasheria wangu ashaniahidi kwamba atahakikisha anafanya kila kitu.
Hiyo sheria mbona haikukusaidia kipindi huko jela Twizy? Hiyo sheria mbona haikukutetea ulivyokuja huku kwenye maisha ya umaskini?
Mwanasheria wangu alifahamu hizo taarifa? Wakili wako alifahamu kama mimi niko ndani? Mlimpatia taarifa? Mimi na uhakika hamkumpa taarifa yoyote ile, na imani angekuja kunisaidia. Kwa hata katika hili la kurudi kupambania mali, na uhakika Mai, niamini mimi, niamini.
Siko tayari kupitia changamoto ambazo nilizipitia hapo awali. Siko tayari mtoto wangu aishi kwa kudharauliwa, kunyanyasika kwenye nyumba ya kitajiri hata kama ni ya babake. Siko tayari mwanangu aendelee kuteseka, anahitaji malezi bora ya baba na mama. Maisha ambayo tunaishi sasa hivi Twizy yanatutosheleza. Kwa nini unakimbia umaskini? Inabidi tupambane, tutafute vya kwetu vya halali kuliko
Tunapambana kwa njia gani Mai? Tunapambana vipi? Eh? Tutapambana mara ngapi? Wewe unapambana kila siku hapo unauza chapati, mimi napambana nauza maziwa. Tushafanya kitu gani cha maana?
kama ukiamua kurudi kwa kina Adela kwa ajili ya kupambania hizo mali zako, ni dhahiri kabisa umetukwepa sisi. Umepita njia yako na sisi umetutelekeza. Siko tayari urudi kupambania zile mali. Kama mimi ni mke wako, utanisikiliza.
Halo. Halo jamani. Toeni kitu jamani, taarifa kituo cha polisi. Mwenzenu niko humu ndani nateseka mwenzenu. Halo? Halo?
Kweli kikulacho kipo kinguoni mwako.
Kwa hiyo ulibaki na simu na unaendelea kufanya mawasiliano kwa siri. Ulikuwa unampa taarifa gani? Kwamba uko hapo unateseka na kunyanyasa na unataka nionekaneje? Siku zako zinahesabika. Hiyo simu nyingine ulionayo iko wapi? Hmm? Hata mara ya kwanza ulisema una simu nyingine, lakini leo nimekukuta na simu nyingine. Iko wapi? Sikiliza, sihitaji upuuzi ulioufanya ujirudie tena.
Mbaya hatoki mbali, ndio unayekula naye, ndio unayecheka naye, siri unashare naye. Mbaya hatoki mbali.
Sikuwahi kufikiria kama ungeweza kuwa msaada mkubwa sana katika hii kesi ya Adela. Lakini pia tangia tumemaliza chuo, sikuwaza ndugu yangu Ali Njenje kama unaweza ukawa kwenye kitengo fulani hivi ambacho unaweza kuwa msaada mkubwa sana kama jinsi ambavyo umeweza kufanya kwenye situation yangu. Umekuwa msiri sana ndugu yangu. By the way, sina cha kusema zaidi ya kukwambia nashukuru sana, nashukuru sana. Mmenipambania sana kuweza kuwa huru. Haikuwa rahisi najua.
Twiz, siko sawa leo, naumwa kidogo. Nadhani hata wewe unaniona. Japokuwa ilikuwa ni wajibu wangu kukusaidia, wala haina haja ya kunishukuru kwa sababu hata wewe kuna siku unaweza ukanisaidia. Sisi tushakuwa familia bwana, eh? Na nikwambie kitu kimoja Twiz, kuna baadhi ya vitengo ambavyo mtu unaweza ukawepo, si rahisi kujionyesha hadharani mbele ya jamii na wakakujua wewe uhalisia wako ni nani. Lakini pindi linapotokea tukio ambalo unapaswa sasa kuwajibika, wanasema Waswahili wanasema kisu kikigusa mfupa lazima tu utaamka na kuweza kusaidia, hata kama watu watakujua wewe ni nani, lakini cha kwako kwanza kiwe kimepata haki yake. Kwa hiyo hicho ndicho kilichotokea, na nadhani hili jambo litabaki baina yangu mimi na wewe tu.
Yes, by the way, kwa sababu maisha yako unayoishi dalali, Mtu tu wa kwenye vijiwe, eh? Si rahisi mtu kufahamu uhalisia wako.
Ni vizuri. Kuna kitu kimoja watu wanashindwa kukijua. Kwenye maisha ya kawaida ndio kuna mambo mengi sana. Kuna watu wanazungumza vitu vingi sana. Huyu atamzungumza yule, yule atamzungumza yule. Sisi inatupa urahisi mkubwa wa kujua nchi yetu au maeneo yetu yana usalama wa kiasi gani. Kwa hiyo ninaishi katika mwamvuli huo huku tukiwa tunaendelea kuisaidia jamii yetu.
Ah, sawa, mimi nitakutunzia hiyo siri. Nitahakikisha hakuna mtu yote anayejua. Sidhani kama Mama Amanda atakuwa anafahamu hilo. Zaidi na zaidi aliniambia ukiona na Njenje mwambie asante sana kwa kusaidia mumewe kuweza kutoka. Tunakushukuru kama familia ndugu yangu.
Usiwe na wasiwasi, tuko pamoja. Shemeji hawezi kujua na hapaswi kujua chochote. Nini direction yako sasa? Misukosuko yote imeshapita. Umeshakuwa uko nje, uko kwengine utaniachia tu mimi. Uko kwengine kwenye hayo mambo hayo tutajua tu Adela yuko wapi. Sasa nini direction yako hapa?
Unajua ndugu yangu, niliamini kwamba nikiingia mtaani naweza nikasimama nikapambana kama watu wengine na nikaweza kufanikisha, lakini nimeziona changamoto zimekuwa kubwa sana kuliko mafikirio yangu. Kwa sasa hivi changamoto niliyoipata imenipa namna nyingine sana ya kufikiria na kupambana na maisha. Nafikiria tu kurudi kwenye mali zangu, nikapambanie kitu ambacho nimekipoteza kiweze kurudi kwenye kiganja changu. Hiyo ndo direction ambayo sasa hivi niko nayo. Mategemeo yangu, nilitegemea kwamba nikiongea na Mama Amanda anaweza akanisupport katika hili, kwa sababu tumeziona changamoto, tumeona ndoa ikiwa inavamiwa na watu wabaya kiasi kwamba maelewano yakawa hayapo kabisa, lakini amekataa, yani hataki kabisa niweze kurudi kwenye mali zangu.
Ni kwanza tu hizi mimi nikwambie kitu. Kwa yote uliyoyapitia wala usihuzunike. Ni mapito tu. Kuna kitu umejifunza kikubwa sana. Na hata mimi kipindi na kuona umekuja huku mtaani, nilikuwa na maswali mengi sana ya kujiuliza. Lakini pia niliacha ili kuna maisha uyaishi, kwa sababu kuna maisha mengi hujayaishi Twizy. Lakini mafikirio yangu, lakini shemeji anaweza akawa yuko sahihi kwa upande mmoja ama mwingine, kwa sababu ili jambo mimi baada ya kulifuatilia nimegundua lina mkono mrefu sana. Kuna watu hatari sana nyuma ambao unapaswa sana kuwa makini kama unataka kuliendea hili jambo. Na ikitokea tunaliendea kwa pupa hili jambo Twizy, litaleta athari nyingine kubwa. Na hicho ndio kitu ambacho shemeji anakihofia. Lakini ushauri wangu, sio kila kitu cha kumshirikisha mwanamke. Wanawake wana roho dhaifu sana. Kwa hiyo ninatamani sasa tuliendee ili jambo kimya kimya. Twizy, mimi siwezi kukuacha, nitakuwa karibu na wewe kwenye kila hatua. Tayari kuna mambo mengi sana nimegundua, na endapo nikikuacha peke yako itatokea hatari kubwa sana, kwa sababu ukimwona adui anakumulika mchana, mwai, giza likiingia atakuunguza. Sasa kama hila zote zimefanyika hizi zote alafu anashindwa, unahisi kitu cha mwisho ni nini? Kuwa makini.
Naona.
Mama Amanda, nimekuja kuulizia mjukuu wangu anaendelea vipi.
Amanda sasa hivi hajambo, ila ile siku nahisi alitumia nguvu nyingi sana, maana mpaka sasa hivi mwili wake bado haujawa imara. Kuna muda analegea sana, kuna muda anakuwa sawa, ila tunashukuru Mungu anaendelea vizuri na kwa sasa amepumzika.
Amanda, Mengi nimewafanyia sana, nimekuja kuomba msamaha, maana ameniokoa, mwanao ameniokoa. Nilikuwa kwenye dimbwi la shetani limenivaa, lakini kaniokoa sasa hivi, ninashukuru. Ila nimekuja kumpa pole na kuomba msamaha. Kiukweli kupitia hili nimepata mafunzo mazuri sana, maana nilikuwa na hali mbaya, nilikuwa na shetani kanivaa. Ni mengi nimekufanyia mwanangu, na kuomba msamaha sana.
Usijali mama, wewe ni kama mama yangu, yaani ni mtu mzima sana. Yote ambayo umetufanyia sisi tushakusamea. Unajua sisi ni binadamu.
Asante sana mtoto wangu, kama umenisamehe, asante na kushukuru.
Usijali mama, tuishi tu kama familia.
Sasa haya, akiamka mwambie bibi yako alikuja kusalimia na umpe pole sana.
Usijali bibi, hilo limeisha.
Haya bibi, unajua kunyanyuka kwenyewe bibi yangu, unajua miguu yenyewe mibovu bibi.
Pole, ndo utu uzima huo.
Utu uzima.
Vizuri sana. Mara zote huwa najisikia vizuri pale unaponiletea ripoti yenye kutia matumaini, na shauku yangu ni kutaka kuona hili jambo tunafanikiwa kwa haraka sana. Anyway, labda nikuulize swali moja. Hivi hakuna mtu yoyote anayekususpect kwenye hili kama kuna jambo unafuatilia? Aidha mtu yoyote hapa mtaani ama muhusika Bwana Nyuki hajahisi chochote kile?
Siku zote huwa sibahatishi kwenye kazi zangu. Natumai unalifahamu hilo. So everything is under control. 100%.
Safi, nimeipenda hiyo. Ninataka kusikia maneno kama hayo kila siku. Unajua kazi tunazozifanya tunapaswa umakini utuongoze sana kuliko kukurupuka. Hakuna kitu kigumu kama kudili na binadamu, kwa sababu binadamu anaufahamu, anauelewa, anaweza kutambua ili zuri na ili baya. Kwa unaweza ukamwona binadamu kama mjinga hivi au kama hajui mambo, lakini kumbe ufahamu wake ni mkubwa kuliko wewe. Haya maneno nakwambia kijana wangu, ili uendelee kuwa makini kila wakati. Principle namba 1 duniani, usimwamini mtu. Usije ukakaa na mtu ukamwambia mpango gani tuko nao na nini tunafanya na nini tunataka. Hiyo itakuwa hatari mbele yako. Unajua shida ni nini itatokea? Utakufa. Nyuki anaonekana ni mtu hatari sana, kwa sababu ukimtazama anakuwa kama mjinga hivi, lakini ni mkatili sana kwa macho yangu ya nyama ninayomtazama nayo na jicho langu la rohoni, ni mkatili mno. Be careful katika kila kitu unachokifanya, bila hivyo litabaki jina. Kwa hiyo kuwa makini, kuwa makini sana, itambue nafasi yako.
All out, boss.
Mjukuu wangu, pole sana mjukuu wangu. Najua imepoteza nguvu kwa ajili yangu mimi. Na mimi nimekuja hapa leo nyumbani kwenu kuja kukupa ahadi kama uchawi nimeacha kabisa, wala sirudi tena, kwa sababu uchawi hauna faida, na mengi nimekufanyia mjukuu wangu. Ninakuomba unisamehe, nimekuja kuomba msamaha kwako.
Hata usijali bibi yangu, kama umesema utaacha uchawi kweli, basi hilo ni jambo zuri.
Bibi, lazima niache uchawi, maana wewe umenifunza madhara ya uchawi. Lazima niache uchawi. Nakuahidi nitaacha uchawi bibi, ila nakuomba kitu kimoja, uwe rafiki yangu bibi. Kuanzia leo nataka uwe rafiki. Uchawi nimeuacha kabisa bibi yangu, umenisaidia sana na kushukuru.
Sawa, sisi marafiki.
Asante. Amanda, rafiki yangu, tushikamane. Umesikia rafiki yangu?
Eh.
Mimi nakupenda. Asante Amanda.
Wakati natoka kuonana na Njenje, nimekutana na mwalimu wake na Amanda, madam. Amenisisitizia sana swala la uwezo wa Amanda darasani. Huwezi amini, katika mitihani iliyopita amekuwa mwanafunzi wa pili. Hii inaonyesha kama Amanda ana uelewa mzuri sana. Sisi kama wazazi tunapaswa kusimama na kuweka nguvu kuhakikisha Amanda anapata elimu bora katika shule nzuri ili aweze kuja kuwa mtu mzuri sana katika taifa letu. Kwa hiyo imenipa akili mpya na kuamini kile ambacho nilikuwa nakiamini tangia awali, kwamba lazima turudi kwenye maisha yetu. Lazima Twizy nirudi kupambania haki yangu, mali zangu, ili tuweze kupata pesa ya kumsomesha Amanda katika shule bora ambazo zitamfanya aweze kuperform zaidi ya pale ambapo sasa hivi yupo. Kwa hiyo mke wangu, nazidi kukuomba na kutoa pia off. Wale watu kwa sasa hivi hawawezi kunisumbua. Tutaenda pale, nitawafukuza kwa kufuata sheria. Yes, nitawatoa, sheria ipo. Tutakaa pale ndani, tumtafutie Amanda shule bora ambayo itamfanya aweze kuongeza performance katika masomo yake na iweze kuwa rahisi kutimiza ndoto zake. Mama Amanda, nielewe basi mke wangu. Unajua mimi nakuamini mke wangu, najua una akili, unaelewa, ufahamu wako uko vizuri. Huwezi kuweka uzito katika hili, si ndio?
Mimi siwezi kuweka uzito, lakini wewe ndio unaweka uzito. Hivi ni nani alikudanganya kama mchawi ili akuroge ni lazima ukae naye nyumba moja? Nani?
Sikuelewi.
Mtu akitaka kukufanyia ubaya sio lazima uishi naye. Twizy, yaani kwa nini unang'ang'ania zile mali? Hivi unajua mimi nishazisahau. Hivi unafahamu ni changamoto ngapi ambazo tulipitia kipindi ambacho wewe upo kule unakula maisha, sisi tunakaa pale ndani kama vijakazi. Unataka uende tena kule wakakuteke hizo akili, yaani safari na wakikuchukua hawatakurudisha.
Hilo swala haliwezekani kwa msaada wa Mungu. Tuamini Mungu anaweza kutupitisha katika hili salama. Lakini kuliko kuendelea kukaa hapa mtaani, mimi naona ni bora turudi kupambania kule.
Yaani unajiingiza kwenye shimo afu unamtegemea Mungu. Twizy, kwa nini unakuwa hivyo? Yaani kwa nini leo umeamka, yani tulianza siku vizuri, unataka tu turumbane, kwa nini? Nisikilize. Hapa hatutoki. Twizy, sitaki kukupoteza na najua ukienda kule sitokupata milele maisha yangu yote. Mtoto wangu aliteseka. Tulikuwa tunaonekana sisi kama machokora, unafahamu? Hem, tuonee huruma basi. Japo hii furaha kidogo ambayo tupo nayo kwa sasa hivi tusipoteze.
Kwa nini sasa usinipe nafasi mke wangu kwamba basi twende pale nakupa siku mbili nione kama utawatoa hao watu? Nao basi hiyo nafasi nijaribu kufanya kitu. Mimi nimechoka kiukweli, maisha magumu. Ai.
Kwa nini unataka turudi kule? Ni kwa sababu umechoka maisha magumu, si ndio?
Nimechoka maisha magumu. Mimi nimeshapambana sana, naona mambo ya hivyo. Mambo yanakuwa magumu kila siku.
Sasa hii ni zamu yangu kupambana. Wewe ulipambana ukafeli, si ndio? Twizy, kumbuka mimi nina wazazi. Kwetu sijaua. Na kitu ambacho inabidi usijisahaulishe. Kwetu ana uwezo mzuri tu. Sio kama mimi nakaa kwenye haya maisha napenda. Sasa basi, kulikoni kurudi nyumbani kwako, tunaenda kwetu.
Nini? Yaani mimi nikakae kwenu ukweni?
Tutaenda kwetu. Tutaishi kama ni mwezi mmoja, miwili ama mitatu. Tutatoka na mtaji wa maana tu wa kufungua biashara. Nitaongea na wazazi wangu. Haijalishi tuliwakosea kiasi gani wakatukasirikia. Mimi ni mtoto wao, hawawezi kunitupa. Nina baba, nina mama, na wote wanajiweza tu. Naomba usisahau hilo. Usinione mimi naishi hapa ukadhani na mimi napenda. Nilikufuata wewe, lakini wewe sijui kwa nini unashindwa kunielewa. Sasa tutarudi nyumbani. Isitoshe tujaenda muda mrefu.
Mama Amanda, naona sasa unaenda mbali. Yaani mimi niende ukweni nikakae ukweni. Na kampuni yangu na nyumba yangu na biashara zangu na timu zangu, leo hii kwa sababu ya maisha magumu nikakae ukweni kwamba msaada, wakati mali zipo. Hilo swala haliwezekani. Haliwezekani Mama Amanda, tufuate tu wazo langu, ni bora zaidi kuliko la kwako.
Twizy baba, tutaenda nyumbani kwetu. Wazazi wangu hawajawahi kumwona mtoto wetu. Baada ya ndoa yangu mimi na wewe, hatukurudi nyumbani kukanyaga hata siku moja. Haijalishi kulikuwa na migogoro gani kati yako na familia yangu.
Safari hii tunarudi kwetu.
Baba yako alinikataa tangia siku ya kwanza. Hakuwahi kunipenda. Usizani kama hilo swala linaweza kuwezekana, na wakati alishasema hataki kuona sura yangu.
Mimi sinipo. Mimi sinipo kwa ajili yako.
Hilo swala haliwezekani, Mama Amanda. Sasa naongea kama mwanaume, kichwa cha familia. Tutaenda nyumbani kwangu, tutapambania kesi na tutafanikisha. Siwezi kwenda kuishi ukweni. Full stop. Naongea kama mume sasa.
Naongea kama mke wako. Nilipambana na wewe kwenye shida na raha. Niliadhirika mtaani kwa ajili yako. Nimesimama na wewe bega kwa bega. Safari hii haturudi nyumbani kwako, tunaenda kwetu. Utaishi ukweni, yani hiyo imepita.
Mama Amanda, nisikilize basi.
Mama Amanda, nimekuwa redio wewe.
Vipi huyu? Mimi nikakaa ukweni, hilo swala haliwezekani kabisa. Siwezi. Nasemaje? Utaenda nyumbani kwangu, utake usitake.
Kweli wanaume tumeumbiwa changamoto.
Ushafikiria kwamba watu watanionaje? Ndugu zangu, marafiki, watu ambao wanafahamu hadhi yangu na heshima ambayo nimejitengenezea, watanichukuliaje wakisikia Twizy anakaa ukweni? Najua, nafahamu mke wangu unahitaji kusikilizwa na kupewa nafasi kwenye maamuzi, lakini swala la kwenda kukaa ukweni limekuwa gumu sana kulikubali. Ni kweli wazazi wako wanaweza wakanisamehe, wakafungua moyo wao, lakini mimi kama Twizy mfanyabiashara, kipindi ambacho nitakuwa niko kwenu nitaonekana kama mwanaume mzembe, mwanaume ambaye asiyojua kupambana, aliyeshindwa. Kwa nini Mama Amanda usikubali tu ushauri wangu ambao nimekuambia turudi kwenye mali zetu? Mbona mzuri tu mama yangu.
Mimi nakuelewa Twizy. Najua ni jinsi gani ambavyo unahisi. Nafahamu kuwa hupendi dharau. Najua heshima ambayo umejiwekea. Lakini kwa hiyo naomba unisikilize mume wangu. Yaani sina jinsi. Inabidi tu twende. Hatutochukua muda mrefu. Unajua tunaweza tukawa tunalalamika kwamba maisha yetu yamekuwa magumu, kila kitu tunachokishika hakishikiki. Pengine ni kwa ajili ya radhi za wazazi wangu. Unafahamu hali halisi. Unajua babe. Kwa hiyo naomba unisikilize, naomba uniamini mimi, kila kitu kitakuwa sawa. Wazazi wangu mimi mbona niwaelewa tu, zile zilikuwa ni hasira, yaani usiwe na mashaka kuhusu hilo kabisa. Watatusamehe na watatupokea kwa moyo mmoja. Naomba unielewe basi, nisikilize japo kidogo tu.
Kwa hiyo hujali kuhusiana na heshima yangu?
Sijamaanisha hivyo Twizy. Amanda ana miaka mingapi sasa hivi? Ni karibia mwaka wa 9 sasa sijakanyaga nyumbani. Na haya yote nilifanya kwa sababu ya upendo wangu kwako. Kwa nini wewe unashindwa kunisikiliza kwa kitu kidogo tunachokuomba? Jaribu kunielewa basi. Tujaribu kutengeneza maisha yetu mapya kupitia upande wangu. Naomba unisikilize mume wangu. Na kuahidi sitokuja kukuomba kitu kingine chochote ambacho kitakuwa na ukakasi kwa upande wangu.
Itachukua siku ngapi? Kwa unavyoona na jinsi ambavyo unawafahamu wazazi wako kuweza kukuelewa. Ili nifahamu kabisa tunaenda pale, kama tunakaa ni masaa, yawe ni masaa tukubaliane.
Hapo kwa kukadiria ni mwezi mmoja tu.
Mwezi ni mwingi, mimi siwezi kukaa ukweni mwezi mzima. Siku 3. Na hizo siku 3 Wakitusamehe kama hela mtaji hamna, tunarudi kwenye wazo langu lile lile, kubaliane.
Basi tufanye wiki moja, baada ya hapo tutafanya hicho unachokitaka wewe. Yes.
Basi sawa, tumsubiri Amanda, kisha tutaondoka kuelekea huko kwenu.
Nakupenda mume wangu.
Nakupenda pia mke wangu, na nafanya kwa ajili yako.
Kweli kikulacho kipo kinywani mwako, na usichokijua sawa na usiku wa kiza. Unayecheka naye ndio adui yako, wanakuchekea usoni, moyoni mwao kubaya. Kuna wakati tunaoamini ndio ambao wanatupiga chini, siri zao mioyoni ni mbaya. Ha, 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 ha. Wengine ni ndani ya familia zetu, lakini ndio maadui zetu, wanatamani tufe, wachukue mali zetu. Baya ndio tuwezi kuwafahamu kwa macho yetu. Baya toki